Mkaguzi wa polisi kutoka kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandao cha kufanya doria kwenye maudhui mitandao ya kijamii PF 22863 John Kaya ameeleza Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam namna alivyogundua maudhui ya jinai katika picha mjongeo. Kaya alieleza hayo akitoa ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru akisaidiana na Jaji James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde. Akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Job Mrema, Kaya alidai kazi yake kubwa katika kitengo hicho ni mpelelezi katika dawati la doria mtandao na kazi yake anafanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, TikTok, Facebook na mingineo. Kaya alidai lengo ni baada ya kung'amua kama kuna kosa la jinai kwa hatua zaidi kwa kutumia programu mbalimbali. Alidai doria hiyo inafanywa kwa muda wa saa 24 za siku katika siku 7 za wiki kwa kuingia kwa zamu kwenye dawati. Shahidi alidai Aprili 4 mwaka 2025 aliingia zamu ofisini majira ya saa 12 asubuhi na kuanza kuikagua kompyuta yake ya ofisini na kuikuta ipo katika hali nzuri kiusalama, hivyo ilikuwa vizuri kwa matumizi. Alidai aliingia katika mtandao wa YouTube na kuona picha mjongeo katika ukurasa wa www.youtube.com/@JamboTV ukiwa umechapishwa maudhui kwa picha mjongeo ambayo alichapishwa kwa moja ambayo yaliambatanishwa na maneno hayo: Tundu Lissu uso kwa uso na tia nia majimboni, no reform no election, njia panda. Kaya alidai alishawishika kutaka kujua maudhui hayo ni aina gani baada ya kuona idadi kubwa ya watazamaji waliopenda na kuchangia katika mjadala, na badala ya kuangalia picha hiyo alibaini kulikuwa na maudhui yaliyoashiria jinai. Alibainisha hayo katika maudhui yaliyosema: na ninyi mnataka mteuliwe kwenye kacheo fulani, nchi hii kwa hali ilivyo, hili linawezekana? Kama haliwezekani tufanyeje? Mkutano wetu unasema no reform no election. Wamesema kitu mmoja sahihi hapo, msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, ni kweli, kwa sababu tumesema tutazuia uchaguzi, tutakinukisha sana sana. Alidai baadaye alimjulisha mkuu wake wa kitengo na baadaye alimwambia aende akamuone kamanda msaidizi wa upelelezi kanda maalum wa Dar es Salaam ACP George Bagem. Baada ya kufika huko alimkuta yupo ofisini na kumweleza msaidizi wake kuwa alikuwa na shida ya kuonana na afande na kumruhusu amuone, na baada ya kumweleza alitaka kuiona, baadaye akaondoka na aliitwa tena ofisini hapo Aprili 7, 2025. Alidai alienda kwa ajili ya kuonana na SP Bagem na akamuuliza kama taarifa aliyompelekea anaikumbuka, akajibu ndio na kupewa maelezo kuwa aende akaipakue hiyo picha mjongeo na kuiweka katika namna maalum. Ofisini na kuingia katika mfumo wa kompyuta wa ofisini na kuchukua flashi ambayo ilikuwa mpya na kupakua kipande cha video aliyoiona hapo awali katika akaunti tajwa na wadau, kuchukua fomu aliyoipa jina la PF 145 na kuambatanisha na kielelezo DM na kupeleka kwa SP Bagem. Alidai picha hiyo ilikuwa na urefu wa masaa 3 ambayo ilipakua kwa mfumo wa MP4 na ilikuwa na ukubwa wa MB 500 na alitumia dakika 15 kuipakua. Alikabidhi kwa SP Bagem, lengo ikiwa ni kupeleka kwa mtaalamu wa picha kwa uchunguzi. Shahidi alidai Aprili 7, 2025 aliitwa na SP Bagem na kumkumbusha kuhusu kielelezo DM alichokipeleka na kumtaka kampatie nywila mpelelezi alioweka katika kielelezo ili kuendelea na upelelezi, na alidai alifanya hivyo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 10 ambapo Lissu ataanza kumuuliza maswali shahidi mbele ya jopo la majaji.